Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 24, 2023, siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia kwa kina gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa inayosema ripoti ya CAG, kasoro tatu kuu zinazodumaza sekta ya elimu zaibuliwa. Hiyo ni ripoti ya CAG, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anasema kasoro tatu kuu zinazodumaza serikali zinazodumaza sekta ya elimu zaibuliwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayosema vyama vya siasa vyatoa msimamo. Ni msimamo upi? Vyama vya siasa vyatoa msimamo. Marekani, Uswisi, tunakubaliana kinachoendelea demokrasia Tanzania. Hiyo ni Marekani na Uswisi wakubaliana na kinachoendelea Tanzania kwa kuwa na demokrasia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Nipashe bado kuna habari inayosema India yalipuka shangwe chombo kutua mwezini. India sasa yafika mwezini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Mashahidi wawili wa kuhamisha kesi mauaji ya dada wa bilionea Msuya. Mashahidi wawili wa kuhamisha kesi ya mauaji ya dada wa bilionea Msuya. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Madini ya bilioni 9.2 yaliyoibwa yanaswa. Hiyo ni habari, picha ikionyesha jeshi la polisi likiwa limenasa madini ya bilioni 9.2 yaliyoibwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, tuangazie sasa kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza na habari inayosema Yanga yakamilisha mawindo ya Asas. Yanga yakamilisha mawindo ya Asasi. Gamondi atumia KMC kuwapa mbinu mpya mastreka wake. Ni baada ya Yanga kuitandika KMC ushindi mnono wa goli 5-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kimataifa, Guardiola afanyiwa upasuaji wa mgongo. Guardiola afanyiwa upasuaji wa mgongo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi tunaanza na habari ukurasa wa 5, TCD matokeo uchaguzi wa rais yapingwe mahakamani. Au ni TCD matokeo ya uchaguzi wa rais yapingwe mahakamani. Lakini uchaguzi KKT. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi, nasema uchaguzi KKT, Kivumbi mrithi wa Askofu Shoo. Huo ni uchaguzi ndani ya kanisa la Kilutheri KKT, Kivumbi mrithi wa Askofu Shoo. Ni mvutano mkali huu, baadhi wakitajwa kuwa na sifa kumrithi. Kambi za undwa, Dr. Shoo awaonya wajumbe dhidi ya ustawishi wa fedha. Aonya wajumbe juu ya ushawishi wa fedha. Huyu ni mrithi wa Askofu Shoo kwenye kanisa la KKT. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwa habari kwa kina. Lakini wengi huweka akiba ya matumizi si uwekezaji. Wengi huweka akiba ya matumizi si uwekezaji. Lakini kuna habari inayosema fumbo dola mauzo ya nje kutoonekana. Fumbo la dola mauzo ya nje kutoonekana. Gazeti lako la Mwananchi limekuletea habari kwa kina kwa nini dola hazionekani. Lakini bomoa bomoa 45 wahamishiwa makazi ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Bomoa bomoa 45 wahamishia makazi ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti lako la michezo linaanza na habari inayosema Yanga hii semeni. Yanga hii semeni. Yanga goli 5 KMC 0. Hiyo ni Yanga hii semeni nyie. Lakini yaanza ligi kibabe, tachi za Pacome hatari, Aziz Ki ni mpya kabisa. Hiyo ni Young Africans yaanza kwa kishindo ligi kuu Tanzania bara, yaitandika KMC goli 5-0. Lakini Robertinho kufyeka watatu. Huyo ni kocha wa Simba Sport Club, Robertinho kufyeka watatu. Fili akili anadeni awashukuru mashabiki. Huyo ni Moses Phiri, hatujui nini kinaendelea kwa kuwashukuru mashabiki. Na huku Robertinho habari inasema afyeka watatu. Je, Fili ni mmoja wapo au ni mbwembwe tu? Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini ukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti likiwa limepambwa kwa rangi ya kijani na njano, ikionyesha wachezaji wa Yanga wakiwa wanashangilia vikali zaidi ya kumpiga KMC goli 5. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe linaanza na kurasa za mbele. Gazeti bora kabisa linaanza na habari inayosema Tanzania shika nafasi ya 4 barani Afrika kwa ubora wa usalama wa viwanja vya ndege. Tanzania shika nafasi ya 4 barani Afrika kwa ubora wa usalama wa viwanja vya ndege. Lakini kuna habari inayosema utaratibu wa EPC plus F kujenga miradi 7 yenye thamani ya shilingi trilioni 3.77. Utaratibu wa EPC plus F kujenga miradi 7 yenye thamani ya shilingi trilioni 3.77 ikiwemo barabara ya Arusha Kibaya Kongwa yenye urefu wa kilomita 453.4. Meneja wa TANROADS Arusha aahidi kuhakikisha utekelezaji wa miradi unakamilika kwa wakati. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini sakata la mbunge wa Ngorongoro sasa kutinga mahakamani. Sakata la mbunge wa Ngorongoro sasa kutinga mahakamani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye ukurasa wa 5 kuna habari inayosema wadau waishauri serikali miswada ya katiba na sheria ya uchaguzi iwasilishwe pamoja. Wadau waishauri serikali miswada ya katiba na sheria ya uchaguzi iwasilishwe pamoja. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za gazeti la Mwanahabari, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Gazeti la Mwanahabari linaanza na habari inayosema Clara Luvanga wa Yanga, Clara Luvanga asaini miaka 3 klabu ya Hispania. Huyo ni Clara Luvanga, mchezaji wa timu ya wanawake, asaini miaka 3 Hispania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Yanga yaibamiza KMC 5 bila Chamanzi. Yanga yaitandika KMC goli 5-0 Chamanzi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Robertinho aanza nyodo, Simba atoa kauli za kibabe ligi kuu. Huyo ni Robertinho, kocha wa Simba, aanza nyodo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe linaanza na habari ukurasa mbele inayosema diplomasia ya Samia yaikosha Marekani. Balozi aeleza kuvutiwa na demokrasia Tanzania, asema lazima izingatie mazingira ya nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Sakata la mbunge wa Ngorongoro la chukua sura mpya. Hilo ni sakata la mbunge wa Ngorongoro aliyoonekana akichochea wananchi kupiga serikali, kupiga jeshi la polisi, sasa la chukua sura mpya. Mchungaji Lusekelo akosoa waraka wa TEC. Huyo ni mchungaji Lusekelo akosoa waraka wa TCE. Lakini Rais Samia ang'ara tuzo za maendeleo. Rais Samia ang'ara tuzo za maendeleo, atekeleza ilani ya CCM kwa vitendo. Ni kiongozi shupavu, mzalendo na jasiri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Serikali itaendelea kudumisha demokrasia. Huyo ni Rais Mwinyi atoa neno, asema serikali itaendelea kudumisha demokrasia. Lakini kuzaa watoto wengi husababisha saratani. Kuzaa watoto wengi husababisha saratani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa nyuma za gazeti ya Tanzania Leo, tunaanza na habari inayosema wape salamu Yanga yaanza kwa kishindo, ni kuitandika KMC 2-5 bila kumradhi, hiyo ni goli 5 bila. Mbombo ahidi mabao marudiano Bahilda. Huyo ni Mbombo wa Azam FC ahidi mabao wakirudiana na timu ya Bahilda baada ya kutandika goli 2-1. Lakini kuna kwenye mataifa kuna habari inayosema Harden apigwa faini ya milioni 250 na NBA. Mount kuikosa Arsenal Septemba 3. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Marekani yashauri kuhusu demokrasia. Balozi ataka izingatie mazingira ya Tanzania, asisitiza sio lazima ifanane kwa kila nchi, asema Tanzania inapiga hatua vizuri. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Serikali yajiimarisha kukabiliana na matukio ya dharura. Hiyo ni habari ukurasa wa 17 inasema serikali yajiimarisha kukabiliana na matukio ya dharura. Aliyechanganya udongo wa muungano azikwa Zanzibar. Aliyechanganya udongo wa muungano azikwa Zanzibar, huyu ni Mama Hadija. Niger yasimamishwa shughuli za AU. Niger yasimamishwa shughuli za AU. Zito atamani miswada miwili itue bungeni. Zito atamani miswada miwili itue bungeni.
Juhudi za Rais Samia za uleta mkutano wa AGRF. Lakini Rais Mwinyi atoa ahadi ya matumaini mkutano TCD. Rais Mwinyi atoa ahadi ya matumaini mkutano wa TCD. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini mfumo wa ramani utambuzi kutatua changamoto upatikanaji taarifa, habari ukurasa wa 5. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani, leo ni wananchi tu wakiwa wanashangwe kila gazeti za michezo na burudani. Yanga waanza kwa kishindo ligi kuu Tanzania bara, watuma salamu kwa wengine, waipiga KMC goli 5, yani wasema 5G. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Simba huambii kitu na Robertinho. Simba huambii kitu na Robertinho. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Majira. Lakini tukiangazia gazeti lako la Demokrasia na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema ni Kinana Mnyika watifuana TCD. Kinana Mnyika watifuana TCD. Samia na Widodo deal done. Hiyo ni habari inayosema Samia na Widodo deal done. NIC kulipa fidia ndani ya saa 24. Rais awapa tuzo utendaji bora. Watumishi 7 halmashauri kizimbani wizi wa mabilioni. Watumishi 7 halmashauri kizimbani wizi wa mabilioni. Aliyeshiriki kuchanganya udongo muungano afariki. Aliyeshiriki kuchanganya udongo muungano afariki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Asiwape wapinzani wako ajenda ya kisiasa. Usiwape wapinzani wako ajenda ya kisiasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 11. Lakini mkataba wa bandari usitishe, tuanze upya. Hiyo ni habari ukurasa wa 13. Na ni nani anasema habari hiyo? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa inayosema ndani ya kanisa la KKKT Askofu Shoo kapanda jani la Isare katikati ya shamba la mtu. Askofu Shoo kapanda jani la Isare katikati ya shamba la mtu. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 wa gazeti lako la Demokrasia. Lakini kwenye michezo, Gamondi atamani makundi ligi mabingwa. Gamondi atamani makundi ligi ya mabingwa. Simba gari limewaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Demokrasia, sasa tuangazie gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari inayosema ndege ya isiyo na rubani ya gonga jengo. Ndege isiyo na rubani ya gonga jengo. Lakini ni furaha huko nchini India kwa kukua kiteknolojia zaidi. Sasa India kutua ncha ya kusini ya mwezi. India kutua ncha ya kusini ya mwezi. Hiyo ni furaha kwa Wahindi kwa kukua kiteknolojia. Lakini Samia azidi kufanya makubwa BRT. Samia azidi kufanya makubwa BRT, kilomita 26 kutoka daraja Kijazi Mbagala kuanza Dar es Salaam. Kilomita 26 kutoka daraja la Kijazi Mbagala kuanza Dar es Desemba. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Lakini Mjema afungua mafunzo ya itikadi Dar es Salaam. Mjema afungua mafunzo ya itikadi Dar es Salaam. Wamshukuru miradi ya Busti. Wamshukuru miradi ya Busti. Aliyeshiriki kuchanganya udongo wa muungano afariki azikwa Dar es Salaam. Aliyeshiriki kuchanganya udongo wa muungano afariki na kuzikwa Zanzibar. Lakini kuna habari inasema wananchi 7,000 wafikiwa na huduma za uchunguzi na matibabu ya moyo kupitia huduma ya tiba mkoba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo tunaanza na habari inayosema Chalinze yaja na uwanja wa kisasa. Chalinze yaja na uwanja wa kisasa. Abdalla Ninja asajiliwa Kongo. Abdalla Ninja asajiliwa Kongo. Yanga ya washa 5G. Yanga ya washa 5G. Lakini kuna habari inayosema timu ya pool table yaingia kambini. Hiyo ni michezo pool, timu ya pool table yaingia kambini. Klabu ya Jay-Z kurudi kivingine. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.